Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Lakini kama utafikiri vizuri, basi ni dhahiri utaamini vizuri, na ukiamini vizuri maana yake ni kwamba utatenda vizuri. Ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na kwa maana hiyo maisha yako yatakuwa yamejaa utukufu. Fanya basi maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea, ama niseme tunaanza somo jipya leo, lakini ni somo ambalo ni kama ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukizungumza katika wiki mbili zote zilizopita. Tulikuwa tukiangalia baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo, na katika kwa wiki hii nataka nitilie mkazo kwenye eneo la kuamini. Hivyo somo la wiki hii litakuwa linasema amini katika baraka. Amini katika baraka. Wakristo wengi pamoja na kwamba wanakubali, sio nikisema wanakubali, no, pamoja kwamba wanajua neno linasema kwamba wao wamebarikiwa na wamebarikiwa kwa baraka zote, wanapata shida katika eneo la kuamini. Wengi kuamini kwao kuna shida, kuamini kwao kuna kasoro, na kwa maana hiyo hawapati matokeo ambayo Mungu alikusudia juu ya maisha yao, na wao wenyewe mambo ambayo walikuwa wanayatamani na kuyataka kuona baraka ikifanya kazi. Kwa hiyo ndicho ambacho tutazungumza kwa wiki yote. Kwa hiyo ni somo zuri kabisa, litakufungua macho. Jiandae, andaa moyo wako, waambie na wengine, alafu tuingie kazini. Kumbuka tu tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242. Nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unatoa sadaka yako ya upendo kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kama ambavyo nimekuwa nikisema, kwa njia ya redio tuna uwezo wa kufikia watu wengi zaidi katika eneo pana zaidi kwa wakati mmoja kuliko ambavyo ungeenda kufanya mkutano wa nje, wanasema crusade. Kwa hiyo nikupe hongera sana kwa kufanya maamuzi hayo, unabadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo basi nataka tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Tutaenda kwenye Wagalatia mlango ule wa 3, tutasoma mstari ule wa 7 hadi wa 9, lakini mstari ambao nitaupigia kambi ni mstari ule wa 8. Kwa hiyo neno linasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimuhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Huo mstari wa 9 ukiusoma kwenye tafsiri ya neno anasema hivi. Tafsiri ya neno anasema, mstari wa 9 anasema hivi: kwa sababu hii wale wote wanaoamini wanabarikiwa pamoja na Abrahamu mtu wa imani. Wale wote wanaoamini wanabarikiwa, sio watabarikiwa, wanabarikiwa pamoja na Abrahamu mtu wa imani. Sasa kama nilivyokueleza, nataka tupigie kambi kwenye mstari ule wa 8. Kuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa. Sasa najua umesikiza wiki mbili zilizopita, utakuwa umesikiliza somo kwa kina, na wiki hii nataka tuende kwenye eneo la kiutendaji, kwa sababu baraka ina kazi yake kama ambavyo nilikuwa nimeonyesha huko nyuma. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nitayazungumza utaona ni marudio, na kurudia ni vizuri. You see? Ili ngoja nikwambie, kila unaposikia taarifa mpya kwenye ubongo wako, jinsi mwanadamu alivyotuumba ubongo wetu, zinatengenezwa njia mpya za kufikiri. Kwa hiyo ndio maana unaposikia kitu kwa mara ya kwanza kinakuwa kama ni kigumu vile. Unasikiliza mara ya pili kinakuwa kama bado ni kigumu. Mara ya tatu unaanza kuona okay, naelewa mtu anazungumza nini. Baada ya hapo inakuwa njia mpya zimeandikwa katika ubongo wako, wanasema new neural path kwa Kiingereza, na kwa maana hiyo uelewa wa hilo eneo unakuwa ni mwepesi. Mwanzo unapoanza kuangalia ama kujifunza kwenye eneo jipya inakuwa ni gumu.
Lakini ukishatia muda wako, ukaanza kutia bidii, ukaanza kusikiliza, ukaanza kujifunza kwenye eneo, kuna namna njia mpya za ufahamu zinaandikwa katika ubongo wako, na kwa maana unaanza kuelewa kwa wepesi. Kwa hiyo ndio maana unaona tunarudia mambo yale yale katika engo tofauti tofauti. Ni kama vile tunasema kwamba unapanda juu ya mlima. Unaweza ukapanda juu ya mlima kutokea kaskazini, ama ukapanda juu ya mlima kutokea kusini, ama unaweza ukapanda juu ya mlima kutokea magharibi ama kutokea mashariki. Na pande zote hizo wakati unapanda utaona mandhari tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku utafika juu ya kilele. Na ndivyo ambavyo kwa Waibrania ambavyo wanafikiri na wanavyosoma neno walikuwa wamefundishwa namna hiyo, kwamba jambo moja unaweza ukatokea katika pande tofauti tofauti, na yote ikiwa inazungumza kitu hicho hicho, lakini katika sura tofauti tofauti. Kwa ndicho ambacho tunafanya katika vipindi vya Neema na Kweli. Ndio maana tunaona kuna mambo mengine tunayarudia sana, tunarudia, tunatokea katika lengo tofauti, lengo likiwa ni hilo. Baada ya kusema hayo basi, angalia ule mstari wa 8, anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Kwa hiyo kuna swala la haki kwa imani. Alafu anasema ilimuhubiri Abrahamu habari njema. Kwa hiyo kuna swala la habari njema, kuna swala la kuhubiri habari njema. Alafu anasema zamani kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sasa nianze na hichi kipengele cha mwisho kwamba katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Hili linalozungumzwa hapa kuna nini? Ngoja tulinyumbulishe kidogo. Tukienda tena kwenye Matendo ya Mitume kwanza, mlango wa 3, alafu tutarudi kwenye Wagalatia hapa 3 tena, alafu tutakuwa tumeweka msingi mzuri. Kwa hiyo kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 3 na mstari ule wa 25, Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari ule wa 25, anasema hivi. Anasema hivi, huyu ni Petro anahubiri baada ya kumponya yule kiwete, kama umewahi kusoma Matendo ya Mitume mlango wa 3. Kwa hiyo anazungumza na Wayahudi ama Waisraeli wenzake. Kwa hiyo anasema ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale. Kumbuka agano la Mwanzo 15 na Mwanzo 17, ambayo Mungu aliagana na baba zenu akimwambia Abraham, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Actually tafsiri sahihi itakiwa katika mzao wako, katika mzao wako kabila zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo Mungu alimwambia Abraham kwamba naingia agano na wewe, na hasa ukiangalia ile Mwanzo 17 kwamba kupitia mzao wako basi jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nataka ulishike hilo. Alafu ukienda kwenye, tukirudi kwenye Wagalatia 3 sasa. Kwenye Wagalatia 3 anasema mstari ule wa 16, Wagalatia 3:16 anasema basi ahadi zilinenwa kwa Abraham na kwa mzao wake. Anasema hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Kwa hiyo Abrahamu aliambia kwamba kupitia mzao wako, yani Kristo, jamaa zote, watu wote duniani watabarikiwa. Shika hilo. Kupitia mzao wako nani? Kristo, watu wote duniani watabarikiwa. Nataka ulikamate hilo. Alafu tukiteremka chini tukaenda kwenye mstari wa 29, Wagalatia 3 hiyo hiyo mstari wa 29 anasema hivi, na kama ninyi ni wa Kristo, ina maana kama wewe ni uko chini ya Kristo, umezaliwa mara ya pili, uko ndani ya Kristo. Anasema na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao. Actually takiwa kwamba mmekuwa nini? Umekuwa uzao wa Abraham na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo ina maana yule mzao ambaye ni Kristo, na kwa kuwa wewe sasa hivi umezaliwa mara ya pili na uko ndani ya Kristo, basi wewe sasa hivi ndio unakuwa mzao wa Abraham. Kwa hiyo Abrahamu aliambia kwamba kupitia mzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kupitia wewe Abraham na mzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Huyo mzao wa Abrahamu ni nani? Huyo mzao wa Abrahamu ni wewe hapo rafiki. Ni wewe hapo rafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mali ya Kristo, wewe umeungana na Kristo, wewe uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako. Na kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, Biblia inasema kwamba wewe sasa umekuwa ni mzao wa Abrahamu. Na kwa kuwa wewe ni mzao wa Abrahamu, basi dunia nzima inatakiwa ibarikiwe kupitia wewe. Mungu amekusudia dunia nzima ibarikiwe kupitia wewe. Kwa lugha nyingine, maisha yako wewe ni baraka. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo sasa Ile nataka litumbukie kidogo, lipite kwenye fikra zetu tuweze kuliona kwamba kumbuka, ukirudi kwenye labda tuende kwenye nani, kwenye Mwanzo mlango wa 12 tena. Mwanzo mlango wa 12, alafu nitaanza ule mstari wa pili mpaka wa tatu. Anasema Mungu anamwambia Abrahamu, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Umeona hiyo? Nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo sasa anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo maana yake, kwa kuwa sasa wewe ni mzao wa Abrahamu, basi wewe umebarikiwa ili uwe baraka. Tarudia tena. Kwa kuwa wewe ni mzao wa Abrahamu. Kwa nini wewe ni mzao wa Abrahamu? Wewe ni mzao wa Abrahamu kwa sababu umezaliwa mara ya pili, kwa sababu umemkiri na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu hiyo wewe ni mzao wa Abrahamu. Na neno linasema sasa, kwa kuwa wewe ni mzao wa Abrahamu, basi Mungu amekusudia kubariki watu wote duniani kupitia wewe. Kwa lugha nyingine, wewe umebarikiwa uwe baraka. Tuko sawa sawa? Nataka hilo likae vizuri. Anasema wewe umebarikiwa uwe baraka. Kwa hiyo kusudi la Mungu kukubariki ni ili wewe uwe baraka. Umeona hiyo? Sasa angalia mstari tuko Mwanzo 12 mstari wa pili na wa tatu tena. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hiyo Mungu anasema ninakubariki ili uwe baraka. Anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo Mungu amekubariki ili wewe uwe baraka, ili kupitia wewe jamaa zote za dunia wabarikiwe. Nitarudia tena. Mungu, kwa kuwa wewe umezaliwa mara ya pili, tuko sawa sawa, kwa kuwa wewe sasa hivi ni mzao wa Abrahamu, Mungu amekubariki ili wewe uwe baraka, ili kupitia wewe watu wote duniani wabarikiwe kupitia wewe. Kwa hiyo wewe rafiki ndio umekamata ufunguo, una ufumbuzi wa changamoto zote, kwamba kupitia wewe watu wanatakiwa wabarikiwe. Sasa nini maana ya kubariki? Kubariki maana yake ni kama tulivyosema huko nyuma kwamba ni kuwezeshwa kufanikiwa. Kwa hiyo ina maana Mungu amekuwezesha na uwezo wa kiungu kufanikiwa ili wewe uweze kuwawezesha wengine kufanikiwa. Umesikia hiyo? Mungu amekuwezesha kwa uwezo wa kiungu kufanikiwa ili kupitia wewe watu wote duniani wawezeshwe kufanikiwa na uwezo wa kiungu kupitia wewe. Kwa hiyo wewe rafiki ni wa muhimu sana. Sasa kuna changamoto kadhaa zinakuja hapa. Kama nimebarikiwa niwe baraka, maana yake ni kwamba mimi ni baraka. Sasa swali linakuja, katika kufikiri kwako rafiki, unafikirije? Je, unafikiri kama mtu aliyebarikiwa tayari, ama unafikiri kama mtu ambaye hana baraka anatafuta baraka? Maana yake ni kitu cha muhimu sana. Kumbuka, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Kwa hiyo kufikiri kwako kukoje? Unafikiri kama mtu aliyebarikiwa ambaye ni baraka, ama unafikiri kama mtu ambaye hajabarikiwa, kwa hiyo unatafuta baraka? Kumbuka somo letu linasema amini katika baraka. Je, unafikiri kama mtu ambaye amewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu kufanikiwa, ama unafikiri kama mtu ambaye ana nuksi na mikosi ambaye hawezi kufanikiwa, kwamba kila kitu kinakwama, kila kitu kinashindwa? Unafikirije? Niliacha hilo linaning'inia hapa. Sasa twende na sehemu nyingine tuongeze, turudi kwenye Wagalatia tena 3. Wagalatia 3. Leo ni kwa utangulizi tu. Wagalatia 3. Tuanze mstari wa 13 hadi wa 14. Wagalatia 3:13 hadi 14 anasema hivi: Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sasa mstari wa 13 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Sikiliza hiyo. Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu.
Sasa tunafahamu Biblia inavyosema. Kwa mfano, tunafahamu kwenye Wakorinto wa pili 5:21 anasema Mungu alimfanya Kristo awe dhambi ili sisi tuwe haki. Wakorinto wa pili 8:9 anasema kwamba Kristo alikuwa masikini, sisi tuwe matajiri. Kwa kama hapa Kristo alikuwa laana, maana yake ni kwamba wewe umekuwa baraka. Kwa hiyo wewe rafiki, wewe ni baraka. Sio unatafuta baraka, yani wewe mwenyewe ndio baraka. Kwa lugha nyingine, kama mtu angekuwa ana changamoto katika biashara yake, ana changamoto katika kazi yake, siku utakapoingia wewe, akakuajiri wewe, akakufanya wewe kuwa partner, maana yake siku hiyo baraka imeingia, uwezo wa kiungu umeingia katika maisha ya huyu mtu. Na hii ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wazao ama mzao wa Abrahamu. Sasa ili uweze kunyelewa nazungumza nini, ngoja tukaangalie maisha ya Yusufu, ambaye Yusufu ni mzao wa Abrahamu, ama mzao wa Abrahamu, kwa sababu of course tunafahamu Yusufu ni mtoto wa Yakobo, Yakobo ni mtoto wa Isaka, na Isaka ni mtoto wa nani? Mtoto wa Abrahamu. Na tunafahamu Mungu alivyokuwa anazungumza. Hata kwa mfano ukiangalia Mungu alivyokuwa anazungumza na Yakobo, tunafahamu Yakobo ni mjukuu, tena kuonyesha Mwanzo 28. Yakobo ni mjukuu wa Isaka. Sorry, ni mjukuu wa Abrahamu, kwa sababu Yakobo ni mtoto wa Isaka. Lakini sikiliza Mungu anavyozungumza na Yakobo alipomtokea pale katika Mwanzo 28:13. Angalia Mungu anavyomwambia. Anamwambia, natazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako. Umesikia hiyo? Na Mungu wa Isaka. Umesikia? Huyu Mungu anazungumza na Yakobo, anaambia mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako, sio babu yako. Alafu anasema na Mungu wa Isaka, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Sasa je, ina maana Mungu amekosea? Kwa nini Mungu amwambie Yakobo kwamba wewe ni mzao wa Abrahamu? Kwamba kwa nini Mungu amwambie nani Yakobo kwamba Abrahamu ni baba yako? Ndio lugha ya agano ilivyo. Kwa hiyo ina maana kama Yakobo ni mzao wa Abrahamu, Isaka naye ni mzao wa Abrahamu, na kwa maana hiyo Yusufu naye ni mzao wa Abrahamu, na kwa maana hiyo Kristo naye ni mzao wa Abrahamu. Na kwa kuwa wewe ni mali ya Kristo, umeungana na Kristo, umezaliwa mara ya pili, basi na wewe ni mzao wa Abrahamu. Unaweza kupata hiyo picha rafiki? Kwa hiyo nadhani tuliangalia katika hizo wiki mbili zilizopita, lakini inabidi nitilie mkazo. Sasa nataka tukaangalie maisha ya mtu ambaye ni baraka yakoje. Kwa hiyo twende kwenye Mwanzo 39. Mwanzo 39, alafu upate picha hii. Kumbuka anasema Mungu amekubariki ili uwe baraka, na kupitia wewe watu wote wa duniani wabarikiwe. Kwa hiyo nataka tuangalie historia hapa, alafu tutapata mambo machache. Kumbuka Yusufu ni mtoto wa Yakobo, na Yakobo mtoto wa Isaka, na Isaka mtoto wa Abrahamu. Lakini kibiblia Yusufu ni nani? Ni mzao wa Abrahamu, ni mwana wa Abrahamu. Hao walioko hapo Yakobo na Isaka hawahesabiki. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema hivi, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Kwa hiyo nataka upate picha hii. Yusufu ameuzwa Misri kama mtumwa. Na kama ungekuwa unafahamu historia ya watumwa wakati ule, walikuwa hawana kitu chochote zaidi ya kufunika sehemu za siri. Na wakati mwingine walikuwa hata nguo kufunika sehemu za siri haipo. Kwa hiyo ina maana Yusufu hakuwa na kitu chochote wakati anakwenda Misri. Alikuwa ni mtupu, yani hana lolote, hana hela, hana nguo, hana chochote. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo akanunuliwa kama mtumwa na mtu anaitwa Potifa, akida wa Farao. Sasa sikia mstari wa pili. Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Alafu sikia mstari wa tatu. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye yule Potifa yule Misri akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Unasikia hiyo eh? Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika mashamba. Okay, baraka ya Bwana imeingiaje nyumbani kwa Potifa? Sasa kumbuka Potifa ni Misri, ni mpagani, anaabudu miungu mingine.
Kwa hiyo Mungu amewezaje kumbariki Potifa huyu Misri? Ameweza kumbariki huyu Misri kwa sababu ya Yusufu. Kwamba Yusufu alivyoingia nyumbani kwa huyu Misri, kwa kuwa Yusufu amebarikiwa kuwa baraka, maana yake ni kwamba baraka iliingia ndani ya nyumba ya huyu Misri. Na kupitia Yusufu ambaye ni baraka ikasababisha huyu Misri abarikiwe na Mungu. Kwa hiyo ina maana Yusufu wakati anakuja katika damu na nyama alikuwa anaonekana hana kitu. Lakini kama ungeweza ukawa na chombo cha kuangalia katika ulimwengu wa roho, ama ungeweza ukafunguliwa macho, maana ungemuona katika ulimwengu wa roho huyu amewezeshwa kwa uwezo wa kiungu, na kwa maana hiyo kila kitu anachokifanya lazima kifanikiwe na kustawi. Na huyu Misri ambaye ni mpagani alivyoangalia utendaji kazi wa Yusufu na alivyoangalia maisha ya Yusufu, akaanza kupata ushuhuda ndani mwake kwamba huyu mtu sio wa kawaida, huyu mtu ni wa tofauti. Na ndio maana akachukua kila kitu cha nyumbani kwake akakiweka chini ya Yusufu. Na Biblia inasema alipoweka kila kitu chini ya Yusufu, mbaraka wa Bwana ukaja juu ya vitu vyote. Kwa hiyo baraka ya Bwana ikaja juu ya vitu vyote. Kwa hiyo Yusufu ambaye ni mzao wa Abraham, ambaye alikuwa amebarikiwa ili awe baraka, akasababisha baraka ikaingia katika taifa la Misri, ikaenda kwa huyu Misri, huyu Potifa. Tunakwenda sawa sawa? Nataka upate hiyo picha. Unasema lakini sasa hiyo ilikuwa ni kwa mtu mmoja tu. Okay, nafurahi kwamba umesema hivyo. Tunafahamu yakatokea yaliyotokea. Yusufu akapelekwa magereza, na alipokwenda magereza, story inasema hivi, mstari wa 21. Anasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanywa humo ndiyo aliyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuingilia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akafanikisha yote aliyoyafanya. Kwa hiyo Yusufu alipopelekwa magereza, mkuu wa gereza naye anashtuka. Kwa hiyo anaacha wafungwa wote pamoja na shughuli zote za gereza kuwa chini ya Yusufu. Nini kinatokea? Gereza zima linaanza kustawi. Wafungwa wote wanaanza kustawi na kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu aliyebarikiwa ambaye ni baraka ameingia gerezani. Tuko sawa sawa. Sasa tunafahamu story inavyokwenda kwamba baadaye Farao akasikia habari za Yusufu, baadaye Yusufu akaenda akatafsiri ndoto ya Farao, na baadaye Farao akaamua kumfanya Yusufu kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo akachukua taifa zima la Misri akaliweka chini ya Yusufu. Nini kilitokea? Mbaraka wa Bwana ukaja juu ya taifa lote la Misri. Sasa kumbuka, huyu alikuja Misri kama mtumwa. Katika macho ya damu na nyama alikuwa hana kitu. Katika macho ya damu na nyama alikuwa ni mtu wa kudharauliwa. Sasa leo hii na wewe rafiki, wewe ni mzao wa Abrahamu na umebarikiwa uwe baraka, na kupitia wewe maana yake ni kwamba lazima dunia nzima abarikiwe. Swali ni moja tu. Je, unaamini? Kuamini kwako kukoje? Je, unakubaliana na huo ukweli kwamba wewe umebarikiwa uwe baraka, ama wewe uko busy usiku na mchana unatafuta kubarikiwa? Kwa sababu hii ndio shida ya Wakristo, ya watakatifu, kwamba amebarikiwa awe baraka, badala ya kutafuta watu wa kuwabariki anatafuta watu wa kumbariki. Lazima chombo chako kipige shoti. Ndio maana kichwa chako na moyo unapiga shoti. Wewe umeumbwa uwe baraka, haukuumbwa ili ubarikiwe. Mungu ndiye baraka yako, Mungu ndiye anayekubariki. Hawa wanadamu wengine anasema nitambariki atakayekubariki na nitamlaani atakayemlaani. Maana yake ilikuwa ni kwamba kuwatengenezea watu mazingira kwamba wakuheshimu, sio kwa sababu kwamba baraka yako inatoka kwa mwanadamu, baraka yako inatoka kwa Bwana. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa maana wewe unatakiwa ukiamka asubuhi utafute namna ambavyo unaweza kubariki, unaweza kuwawezesha wengine kufanikiwa na uwezo wa kiungu. Lakini shida tulionayo ni kwamba Wakristo wanatafuta kubarikiwa badala ya kutafuta kubariki. Na hili ni tatizo. Kwa nini? Kwa sababu kuamini kwao kuna shida. Kwa nini kuamini kwao kuna shida? Kuamini kwao kuna shida kwa sababu kufikiri kwao kuna shida. Maanake wanafikiri vibaya. Ungeweza ukafikiri vizuri, ukafikiri usema okay, nimebarikiwa kuwa baraka na kwa maana natakiwa nibariki wengine. Ukianza kuishi namna hiyo, then ina maana baraka ya Bwana inaanza kuflow, inaanza kutiririka katika maisha yako na inaanza kuleta matokeo ya kushangaza. Kumbuka Yusufu alivyokwenda Misri, alivyofanya kazi yake kwa uaminifu, akawa mbaraka kwa Potifa, akapanda cheo. Alivyokwenda magereza akafanya kazi yake ya uaminifu ya kuwa baraka, akapanda cheo. Alivyokwenda kwa Farao akafanya kazi yake ya kuwa baraka kwa taifa la Misri, akawa waziri mkuu. Kwa hiyo ina maana utakapokubali kuwa mimi ni baraka na nikaanza kuishi kama mbarikiwa na kuanza kutafuta watu wengine wa kuwabariki, maana yake ni kwamba wakati watu wanafaidika na ile baraka iliyo katika maisha yangu, lakini na mimi napanda ngazi, na mimi napanda cheo, na mimi napanda katika ustawi, naongezeka katika ustawi na katika mafanikio. Ndivyo Mungu alivyotengeneza. Kinyume cha hapo, hiyo baraka inazima.
Sasa kwenye kipindi kinachokuja nitakuonyesha kitu ambacho katika kuumbaji jinsi ambavyo Mungu alikusudia. Nitakueleza tu haraka haraka kwa kifupi, maana mengine tukiyazungumza sana inakuwa ni magumu. Lakini nadhani unaanza kupata. Fanya maamuzi leo hii kuwa wewe umebarikiwa uwe baraka, na kwamba kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.